Kwa mengi.
Umefanya vizuri na nalijua hilo, umefanya vizuri na umekuja wakati mwafaka.
Sawa sawa.
Nafikiri hicho kitu ulichokisema ni kizuri, na hata ukienda utaongeza utajiri wako.
Ndiyo mkuu.
Kesho nitakupa kitu cha kwenda nacho,
Sawa sawa.
kikiwemo na kijiti. Utapofika, kabla hujazungumza na mtu yoyote katika ule uwanja, wahi kumwaga dawa kwanza ambayo nitakayokupa, sawa?
Sawa sawa. Ndiyo mkuu.
Alafu sasa ukiingia ndani, sawa, jikaze usilie.
Ndiyo.
Hakikisha utatembea ndani ya pembe nne ya kile chumba cha maiti, utaweka hivyo vijiti, sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Ukishika vijiti utamuita mara tatu kwa kumshika kichwa, sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Alafu utamkuta ndani ya gari, utaondoka naye nyumbani na mambo mengine yataendelea. Utajiri wako kama kawaida, hamna kinachoharibika na hakuna mtu atakayekugusa, atakayekugusa kaumia. Basi unaweza kwenda kupumzika, mimi naendelea na majukumu mengine hapa saizi, kuangalia mji wangu unaendaje.
Haya, asante sana.
Haya.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Za asubuhi.
Habari za msibani?
Mimi sikuwa msibani bwana, nilikamatwa na polisi jana usiku hapo. Ndo natoka sasa hivi hapa.
Ngoja ninyanyuke kwanza. Hivi unaniona mimi mtoto sana? Eh? Jana uliniambia umeenda msibani. Sijui mlienda mkoa wa Pwani. Leo tena unaanza kusema umekamatwa na mapolisi. Hivi unaniona mimi mtoto mdogo unanipeleka unavyotaka, eh?
Sikiliza, nakwambia hivi, wakati tunatoka mpirani tulikuwa watatu. Sikujua kama huu mtaa wa Kinaima pale sasa hivi kuna sungusungu. Tumefika pale wametustopisha. Bwana, wakapiga polisi, wakaja wakatubeba, ndo tunatoka sasa hivi asubuhi. Sasa nini tena mke wangu anaanza kupigishana makelele kama hivyo? Eh?
Ah, unaogopa nipige kelele majirani wajai, si ndio?
Unaona unavyobabaika maneno yako?
Sio kubabaika mke wangu, hii ni dharura tu zinatokea. Si unajua tena wanaume sisi na mipira. Na muda wenyewe kweli ulienda, ilikuwa saa 6 ile pale. Ndo tunatoka huko. Basi naomba ni ruksa nilale tu, maana kule ni mbu tu mbu tu, hamna hata chochote. Yaani kule sio kuzuri hakumfai mtu.
Ah, shughuli ilikuwa nzito eh? Sasa hivi unakuja kutaka kulala kwenye kitanda changu.
Mpigie Ibra muulize.
Ah, kesi ya nyani nimpelekee ngedere.
Kwa hata Ibra muamini. Basi tupigie polisi, tuwapigie polisi wenyewe sasa.
Sasa sikiliza. Naenda kuvaa pale sasa hivi. Tunaondoka.
Yaani mimi unipeleke tena kule. Yaani tuongozane kabisa mpaka polisi eti kwenda kuuliza kwamba eti huyu alikuwepo huku. Kweli kweli mke wangu wewe kweli zipo.
Ndio hivyo, sio kwamba zipo. We zipo mpaka unalala siku mbili nje.
Sasa polisi ni nje hiyo. Polisi ni ndani kule. Nenda mwenyewe bana. Ah, kama wewe unaenda nenda mwenyewe. Sasa hivi naona nitumie sasa mabavu.
Ah ah. Ah, utumie mabavu. Ingekuwa ni mimi ungenipa talaka 7 sasa hivi niondoke. Sio 3, 7. Sasa ninavaa na utaenda.
Ndugu yangu bwana, ujumbe wako nimeupata. Yaani toka jana shemeji yako nimefika tu kanambia kwamba bwana Alikame anakutafuta kila kija kukuti. Nikaona leo nije nikusikilize rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu, mimi bwana, sisi ni wanaume majemedali, mashupavu, hodari, vidume vya mbegu, eh? Vidume vya shoka, naweza nikasema hivyo.
Ndio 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 ndio.
Watu ambao ukitembea mgongo umepinda kwa sababu ya kazi, lakini watu wengine tunasema kazi ngumu zinatuogopa. Ndugu yangu bwana, nina jambo bwana.
Sawa sawa.
Bwana, nataka tushauriane kama wanaume, kama watu ambao tunashirikiana kwenye vitu vingi. Ndugu
Sawa sawa.
yangu, nataka unishauri. Kuna mambo mimi hayaendi sawa kabisa. Sasa nikiyafumbia macho naweza nikadhalilika. Si unajua anakuambia mficha maradhi kifo huwa kinamuumbua.
Mapema tu.